Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye YouTube channel yetu, tukiendelea kujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Unaambia kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club ameweka ujumbe ambao kidogo unaonesha kuwa na masikitiko makubwa, ujumbe ambao ni mzito sana. Lakini pia inaelezwa kwamba kuna jambo ambalo linaendelea kati ya Simba Sports Club lakini pia na Haji Sunday Manara ambaye ni afisa habari wa klabu hiyo. Kuna mambo ambayo yanaelezwa kwamba huenda Haji Sunday Manara akatimuliwa ndani ya klabu ya Simba kama afisa habari wa klabu hiyo. Jamani, mambo ndivyo yalivyo kupitia mitandao. Nitakuwekea ile picha lakini pia na caption zote ambazo Haji Sunday Manara ameandika, lakini pia na comment ambazo nimepita nazo. Kiukweli viongozi wa Yanga Sports Club hapa akiwa ni Engineer Hersi Said, naye amezungumza kupitia post ya Haji Sunday Manara, lakini pia na Antonio Nugaz ambaye ni afisa mhamasishaji ndani ya klabu ya Yanga Sports Club hajakaa kimya. Pia na mtu mwingine ambaye ni shabiki kindaki ndaki, lakini pia bosi wa maziwa ya Asas, Arafat, naye akaamua azungumzie kuhusiana na kile kinachoendelea. Na ukiangalia ukianzia kwa Arafat, Antonio Nugaz, lakini pia na Kasmiri ambaye ni Engineer Hersi Said, wote ni watu ambao wako upande wa Yanga. Yaani kuna kitu fulani ni kama wanamshawishi Haji Sunday Manara, kama Simba akizingua basi aweze kuhamia upande wa Yanga, kwa sababu wanasema kwamba upande wa Yanga kwa Haji Sunday Manara ni kama nyumbani kwao. Kwa hiyo kama wakizingua upande wa Simba basi ye ahamie upande wa Yanga. Je, hii imekaaje? Basi endelea kunisikiliza mwanzo hadi mwisho. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara amepost picha kama inavyoonekana na chini ameweka ujumbe anasema hivi: tafakuli ya asubuhi, ukimwona Kobe kainama. Afu akaishi hapo, na chini akaendelea kusema hivi: sina hakika kama Mungu atanijalia uhai na uzima wa kuyasema haya wasiyoyajua walimwengu, kwamba hana uhakika kama Mwenyezi Mungu ataweza kumpa uzima wa kuyasema haya ambayo hawayajui walimwengu. Anamaanisha kwamba kuna kitu ambacho hataki kisema lakini kinamuumiza sana. Akaendelea tena kwa kusema hivi: ila najua siri hii na maudhi haya ipo siku Watanzania watayajua tu, kwamba siri hii na maudhi ambayo anapitia ipo siku Watanzania watayajua tu. Nikiwa hai alan wasalan, lakini pia la nikiwa barzakh wachunga mbuzi watakuja kunihadithia insha Allah. Afa akaweka emoji za kulia. Yaani ni ujumbe mzito ambao unamsikitisha, haijulikani kakutwa na nini au imekaje, lakini ukiangalia kwenye upande wa comment utaelewa kwamba hapa kuna kitu kinachoendelea kati ya Haji Sunday Manara lakini pia na Simba. Comment ya kwanza tunaanza na comment ya Kasmir 88 ambaye ni Engineer Hersi Said, ambaye ni mwenyekiti wa usajili ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Yeye anasema hivi: ndugu yangu, ile gari ya dada yetu tulilileta kwa ajili ya maudhui mawili. Jambo la kwanza, ukimsumbua dada yetu awashe arudi nyumbani. Pili, wakikusumbua mikia, wewe washa urudi nyumbani. Choice is yours brother, ati Haji Manara. Madhumuni ya kupewa gari ile ni kwamba akimsumbua yule ambaye ni shabiki wa Yanga arudi kwao, lakini pia naye akisumbuliwa na Simba basi awai arudi nyumbani. Na Simba huyu ambaye ni Engineer Hersi Said anawaita mikia, kwamba wakikusumbua mikia nawe iwashe urudi nyumbani. Lakini pia Antonio Nugaz ambaye ni afisa mhamasishaji ndani ya klabu ya Yanga Sports Club, yeye akacomment kwa kusema hivi: pole sana ndugu yangu, yote ni ya kilimwengu, yatapita, na ndiyo maana halisi ya utu na mitihani yake. Lakini pia David Kampista ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka East Africa Television, yeye anasema hivi: blaza, wasije wakasema unawatoa kwenye ajenda. Lakini pia ukiangalia Arafat ambaye naye ni shabiki wa Yanga lakini mmiliki wa kampuni ya Asas ambao ni wasambazaji na wauzaji wa maziwa ya Asas, yeye anasema hivi: nyumbani kumenoga, rudi huku, hakuna kusubiri maamuzi ya familia. Wananchi tukiamua ndio tumeamua, ndoa ndio kwanza changa, ila wasikustress ukampa tabu dada yetu. Kwamba Simba Sports Club wasije wakamstress Haji Sunday Manara akampa tabu dada yao ambaye ni shabiki wa Yanga kindaki ndaki. Je, unazungumziaje? Lakini pia tumeona watangazaji na wachambuzi wengi wa habari za michezo wamezungumzia swala hilo. Inaonekana kuna kitu kinachoendelea kati ya Haji Sunday Manara lakini pia na Simba.